Kwa jina naitwa Dennis Mtegeki, ni mkazi wa Vingunguti Kidimu. Shida yetu kubwa na kero yetu kubwa, tumeamua kuja mbele yako mama utusaidie, kwa sababu tumekosa msaada. Tumeshahangaika sehemu mbalimbali mpaka imefika sasa tukutafute mama Samia, kwa sababu tunajua wewe ni mama yetu, ni mama unaotupenda wa Tanzania. Kwa hiyo tumefika kwako ili utusaidie. Sisi wanakidimu tuna vilio vingi sana kuhusiana na ardhi yetu, ardhi ambayo wametukuta, wameleta upimaji, lakini pia tumekuja kunyang'anywa. Lakini sisi tumefika hapa na tukaiendeleza kwa aina mbalimbali ya vitu ambavyo tumefanya. Changamoto yangu kubwa kwa upande wetu sisi, tumeletewa barabara ya mita 30 ambayo urefu wake haufiki kilomita 2, na imetokea sehemu ambapo ni eneo la Mitamba, lakini katika hiyo kilomita 2 tunaambiwa tuondoke, nyumba zetu zivunjwe ambazo tuna miaka mingi tuko hapo, tuna watoto wetu, tunaendeleza maisha yetu hapo. Leo hii tunaambiwa tutoke, tutapewa viwanja. Tumejaribu njia mbalimbali kutafuta ili tuweze kusaidika mama yetu, tumeshindwa. Tumewafuata viongozi wetu, hawatuthamini, wanatuona sisi kama sio Watanzania. Sasa mama, sisi tuende wapi kama sisi sio Watanzania? Na hapa ni kwetu. Unatupa viwanja leo kwamba tuhamie kwenye hivyo viwanja. Mimi nafikiri mama, hivyo viwanja wanavyotupa sio kwa ajili ya kwenda kukaa, wanatupa kwa ajili ya hivyo viwanja tukafanya viwe makaburi ili maisha yetu yaishie hapo. Unaondoa nyumba zetu leo, sisi leo tutakwenda kuishi wapi? Mimi na miaka zaidi ya 40 nimetafuta pesa miaka yote, leo ndio nimepata nyumba ya kuishi. Leo uniambie nitoke uvunje nyumba yangu, miaka hiyo mingine 40 nitawezaje kujenga hiyo nyumba? Mimi naona mama wanatutafutia kutupa viwanja ambavyo tukajizike hapo. Tunaomba mama yetu, Mama Samia, wewe ni mama wa kwetu wote, ni mama mwenye upendo na Watanzania. Watu wasikuangushe, tuko pamoja na wewe mama, hatukuachi. Watu wanataka tukuache, lakini hatukuachi. Tunaomba mama uje utusaidie. Mama tusikilize, tusaidie hii barabara ya mita 30, tunaambiwa barabara ya TANROADS. Mama, hata kama hatujasoma tunajua na sheria hizo za TANROADS. Ile barabara sio ya TANROADS mama. Tunaleta haya maombi yetu kwetu, kwako mama. Mama tusaidie. Huku kwetu kuna viongozi hakuna wa kutusaidia. Mama tunaomba tusaidie. Naitwa Dennis Mtegeki, niko Vingunguti Kidimu. Mama njoo uone. Karibu uje uone wananchi wako tunavyoteseka. Viwanja vimekuwa ni changamoto mno, viwanja vya kwetu tunanyang'anywa.
Kwa jina naitwa Joyce Fanuel. Mama, ninaleta kilio changu, kilio chetu. Yaani kama mimi upande wa kwetu tumejenga watu watatu. Na hao watu watatu tunaambiwa wote waondoke, abaki mtu mmoja. Na pale tuna zaidi ya miaka 20. Mama Samia, mama yetu, tunakulilia, tutaenda wapi? Na uwezo wa kutoka pale kwenda kutafuta nyumba nyingine hatuna. Tumejitafuta ndio tumepata hapo kujenga. Tumekaa. Sasa tunaambiwa tuondoke, amiliki mtu mmoja. Inakuwaje kwa hilo Mama Samia? Tunaomba utusaidie kwa hili. Tumejenga kila mtu na mji wake. Yaani ni watu watatu tofauti, sio ndugu, ni watu watatu tofauti. Kila mtu kajenga, isipokuwa tunaambiwa tuondoke pale abaki mtu mmoja. Yaani ni kiwanja kile cha mtu mmoja, abaki mtu mmoja.
Mimi naitwa Michael Juma, ni mkazi wa Kidimu Vingunguti. Kama unavyoona wananchi hapa tumekusanyika, tuna malalamiko yetu makubwa kutoka serikali ya Kibaha, halmashauri ya Kibaha, baada ya kushindwa muda mrefu kujadili na kupata mwafaka katika eneo hili la Vingunguti. Hii Vingunguti ni eneo la pamoja ambalo limeanzia Kidimu kuja mpaka huku mtaa wa Vingunguti. Lakini cha kushangaza, malalamiko makubwa pamoja na yote waliozungumza wenzangu, lakini mimi naona maumivu makubwa kuhusu bei ambayo tumepewa. Sawa, wenzetu eneo moja, kama ni uvamizi wote tulivamia, kama ni makosa tulifanya makosa wote, lakini wenzetu wamepewa siku ya mita moja walipe shilingi 1500 na mwaka wa tatu sasa wanalipia na mpaka leo bado wanaendelea kulipia. Lakini sisi upande wa Vingunguti tumekuja kupewa tulipe siku ya mita moja shilingi 12,000. Wakatoa afueni kidogo kwa mtu ambaye kiwanja kimeangukia kwenye nyumba, basi yeye amepewa afueni ya kulipa siku ya mita moja shilingi 3,000. Lakini watu wengi pia wanalalamika, kuna sehemu imepita barabara, nyumba zao zinavunjwa, na zikivunjwa ina maana wapewe kiwanja sehemu nyingine, lakini bei wataopewa ni shilingi 12,000. Kwa hiyo tunaona hatujatendewa haki wakati ni wananchi wa eneo moja, sehemu moja, Sawa, nchi moja, halmashauri moja ya Kibaha, lakini tunabaguliwa. Sasa ubaguzi huu ndio wananchi wengi hapo wanalalamika, kwa nini ubaguzi umetokea hivi? Kwamba watu fulani ni binadamu, sisi tunaonekana huku kama ni wanyama fulani ambao hatustahili kupata haki waliopata wenzetu ya siku ya mita moja shilingi 1500. Mbaya zaidi, halmashauri wametuambia tulipe pesa hizo ndani ya miezi mitatu tu. Wakati wenzetu huku Kidimu wamepewa sasa hivi wanafikiri wana mwaka wa pili au watatu, wanalipia bei hiyo shilingi 1500. Kwa kikubwa tunacholalamika hapa kwa Mheshimiwa Rais aje atusaidie kwa kuondoa hiyo bei ya shilingi 12,000, 3,000, tulipe kama wenzetu, kwa sababu na sisi tuna haki kama wenzetu, tulipe bei ya shilingi 1500. Ndio kilio kikubwa, na wananchi wote unaona hapa ndio kilio kikubwa. Kuna wazee hapa hawana uwezo hata kuwaambia walipe kiwango cha shilingi 3,000 hapa hawana uwezo huo. Nyumba zenu wamejenga vyumba viwili, wamekaa miaka 20 wamejenga nyumba vyumba viwili, watalipa shilingi 3,000, 12,000 wataitoa wapi? Kwa hiyo sisi maombi makubwa kwa viongozi wetu, msikilize kilio chetu na wananchi wapate haki zao kama wenzetu wa kilimo walivyopata.
Nashukuru mwandishi. Nashukuru mwandishi kwa majina naitwa Theonesti. Amina. Mimi naitwa Theonesti Mtitina. Katika kusanyiko hili mimi nilichaguliwa kama mwenyekiti wa hili jambo, na tarehe zilizopita tulichukua hatua ya kwenda kwa Mheshimiwa Waziri, na uzuri tulimkuta Mheshimiwa Waziri, naibu Mheshimiwa Waziri, tuliongea naye na tulimpa barua yetu. Lakini kubwa ni haya yote ambayo wananchi wameyazungumza, kwa sababu sisi tunarudi ndani ya haya waliyozungumzia wananchi, kwa sababu ndizo kero zilizotupeleka kwa Mheshimiwa Waziri, na tulimpelekea Mheshimiwa Waziri zile barua, aliziona. Mheshimiwa Waziri aliturudisha kwa mkurugenzi. Tunamshukuru kwanza yule Mheshimiwa Pinda, wa Waziri Pinda, salamu zimfikie kwa sababu tuliongea naye kwa uzuri, alitupokea kiungwana, alitujibu kiungwana na alifanya matekelezo yote kwa kila hatua. Lakini mwisho wa siku aliturudisha kwa mkurugenzi, akasema sasa jambo hili kwa majibu ya mheshimiwa, nikinukuu majibu yake, tulipomueleza kwamba kuna kipande ni kimoja, wengine wameuzia shilingi 1500, sasa wengine wanaambiwa wauze 12,000, wengine wauze shilingi 3,000. Hata yeye mwenyewe lilimshangaza. Akampigia mkurugenzi akasema liko kwenye uwezo wake. Kwa tulirudi kwa mkurugenzi. Tuliporudi kwa mkurugenzi, kwanza tulipata haza moja. Mkurugenzi tulikubaliana naye saa 2. Na kweli tulijitahidi saa 2:15 kidogo tunaingia pale ofisini, tunaambia mkurugenzi ametoka. Kwa hiyo tukasema tutaendelea kusubiri. Tulikaa pale. Akasema atakuja saa 7. Saa 7 mkurugenzi hakutokea. Aliingia pale kama kwenye saa 9 hivi. Lakini hakutusikiliza. Tulikuja kusikilizwa kwenye ofisi ya mkurugenzi saa 1 ya usiku. Sisi tulivumilia kwa masaa yote kwa sababu ndicho kilichokuwa kimetupeleka pale. Tukamsikiliza mkurugenzi, tukamwambia shida yetu iliyotupeleka kwa mheshimiwa waziri ni wananchi wanalalamikia bei, haina uwiano na wale waliotangulia kupimiwa eneo lao. Leo hii mbona 12,000 na 10,000 na 3,000? Mkurugenzi majibu yake alikuwa machache. Yeye alisema bei ndiyo hiyo, eneo ni la serikali. Tukamwambia kama eneo hili ni la serikali, mbona mlivunja eneo lile la Mitamba ambalo linatambulika kiasili kwamba hili eneo watu wamevamia na likavunjwa nyumba zilizokuwepo? Kwa kama mlijua eneo ni la serikali, mbona sasa mkutuvunjia? Ilikuwa ni swali langu la kumuuliza mkurugenzi. Tukamuuliza swali la pili, kama eneo hili kweli ni la kwenu, mbona mlikuja kututambua kwa kila mwananchi na kipande chake? Maana mlitutambua kila mtu na kipande chake na jina lake na mkamhakiki kila mmoja. Ilikuwaje mlikuja kututambua? Hakuwa na majibu ya kujibu katika hilo. Kwa nini sasa bei zinapishana? Kwa ujumla, mkurugenzi hakutoa majibu yenye kutulizisha sisi wanakamati, na tulimueleza mkurugenzi pasani kwamba hili mheshimiwa hatukubaliani nalo, kwa sababu wananchi wanaumia. Kuna wabibi hata milioni 1 ukimwambia alipe leo hawezi. Lakini mbaya na nzuri, tukamuuliza mkurugenzi, mbona mmeliwekea miezi mitatu? Kama kweli mnataka walipe, mbona mmeweka miezi mitatu? Kwanza mmeweka gharama kubwa, alafu mmeweka miezi mitatu, alafu hii miezi mitatu italipaje? Tunapozungumza karibia mwezi mmoja ushaisha. Kwa uchache mkurugenzi hakuwa na majibu yaliyozidi hayo. Yeye alisema wao walishapitisha bei ni 12,000 na 3,000, na hata wengine sisi tulibahatika kutishiwa, kwa sababu mkurugenzi alisema sisi tutapoteza. Tutapoteza bwana. Nikamwambia kama tukipoteza itakuwa ni jambo la kawaida, kwa Kwa sababu sisi tunachotetea ni wananchi. Kama mimi nitapata na mwingine akakosa ambaye hana hata uwezo wa kulipia hata hicho kiwanja, yafaa nini mama yangu amefukuzwa? Hata mimi kama nitapata kile kiwanja hakina maana. Kama namuona bibi anafukuzwa na mimi nikifukuzwa anasema sawa sawa tu, ina maana gani mimi nikipewa na huyu bibi amefukuzwa? Kwa uchache tulibahatika kuzungumza na mkurugenzi, ilishindikana. Lakini tulirudi kwa mheshimiwa waziri, tukampigia. Mheshimiwa waziri alitupokea tena. Kwanza tulimtumia message, lakini baadaye tulimpigia tukamwambia bwana, kwa sababu kinachoendelea ambapo tulimpelekea mheshimiwa waziri ni kwamba magari ya halmashauri wanaingia humu wanauza maeneo, hatujui, na watu wanakuja wanaonyeshana viwanja asubuhi na jioni, magari yanapishana humu wanaonyeshana viwanja. Sasa tunajiuliza hili jambo bado usurulishi wake bado, humu magari yanashinda, viwanja vinaonyeshwa. Hivi viwanja vinavyoonyeshwa ni vya nani? Je, hawa maeneo washapewa tayari au limekubalika? Kwa hiyo mimi nilikuwa naweka hitimisho katika jambo hili ambalo linaweka kazia, linawanyima watu usingizi. Serikali ni moja, lakini wanakuwa ni makundi tofauti wanaoendelea kulipa. Mimi nishukuru kwa hayo, na waheshimiwa viongozi wetu, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa TAMISEMI na rais wetu, mtusikilize itakapowafaa, mje mtutatulie jambo hili kama Watanzania, na sisi tutakaloambiwa na viongozi wetu wakuu tuko tayari kutii. Kama kulipa gharama ndogo kama wenzetu, tuko tayari kulipa, kwa sababu hatuko tayari kukinzana na serikali. Tunataka tulipe kama wenzetu waliolipa, ili tuwe watu huru na tukae. Lakini kinacholeta ugumu tulichosikibaini katika uchunguzi wetu na kamati, kuna wahusika ambao ndio wanaolitesa hili eneo. Hili eneo linateswa na wahusika. Viongozi wanaotawala eneo hili ni wafaidika katika eneo hili, ndio maana eneo hili linakosa usuluhishi. Viongozi ni wafaidika kwa 100%, ndio wameozi maeneo yaliyoko barabarani, japo ni ya wananchi. Kwa ukienda kwa diwani, ukienda kwa mbunge, hawa wote nataka niseme Mheshimiwa Rais ni wafaidika, hawezi kulizungumza jambo hili popote, kwa sababu wao maeneo yaliyoko potential ya barabara wameyaozi wao. Ndio maana eneo hili linapigwa chenga chenga, kwa sababu wao ni wafaidika. Ombi letu kwako, maeneo haya ni mali yetu, turudishiwe, tulipe kama wananchi wengine. Hayo ni maombi yetu, na salamu hizi zifike duniani na viongozi wasikie ya kwamba tuliwachagua wenyewe, lakini sasa wanatutabisha. Mimi mwandishi nishukuru kwa hayo.
Sasa umezungumza, unatafuta jicho la rais, unatafuta jicho labda pengine waziri mkuu. Yani nataka kuelewa, ina maana umekata tamaa na viongozi wa halmashauri ya manispaa ya mji au nini kiliko nyuma ya kazi?
Kwa kujumla tunataka msaada wa viongozi wakuu kama rais, waziri mkuu na mawaziri wetu, kwa sababu halmashauri hakuna msaada wa kweli, hakuna.
Hamna imani nayo.
Na tuliandika barua yetu tuliyomwandikia Mheshimiwa Waziri, tulimwambia wazi, tukasema hatuna imani na halmashauri kwa sababu wao ni wafaidika katika eneo hili. Niseme kitu kimoja Mheshimiwa Mwandishi, hili eneo ni kubwa. Sisi kipande hiki kina kama eka kama si 100 na ngapi. Lile eneo kubwa ambalo ni la halmashauri la Mitamba ni zaidi ya eka 3000, ambalo eneo hilo wameshapima wao, lakini wamechukua upimaji wakaleta na kwenye kieneo ambacho waliona kwa sababu ni cha wananchi wataweza kufaidika haraka. Kwa ndio maana hatuna imani na halmashauri. Kwa hiyo rais atakapokuwa atusikilize sisi, mkuu, waziri mkuu na watendaji wengine wakuu wa serikali watusikilize kwamba pa kukimbilia sasa hapapo. Tulichopewa kilichojifia nyuma ya pazia ni miezi mitatu, lakini tunapozungumza hapa maeneo yanauzwa. Sasa tunashindwa kuelewa hii miezi mitatu imefika au bado, kwa sababu kama miezi mitatu haijafika na maeneo yanauzwa, basi kumbe walitupa miezi mitatu ya geresha, kwa sababu kwa nini wauze? Lakini siri nyingine, lile eneo la kule la Mitamba walilopima, mbona hawajatuambia ni muda gani waliowekea wananchi kulipa kule? Wametuwekea sisi miezi mitatu. Kule kuna siri, kwa sababu kule wameshikilia maviwanja mengi, na ndio maana siri ya kura haifichuki, lakini siri inayofuatiliwa ni hapa kenye kidogo chenye wananchi. Kwa hiyo itoshe kwa kusema hayo.